Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara imeweza kuendelea siku ya leo na Simba Sports Club rasmi wamekaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Gwambina katika uwanja wa Gwambina ulioko huko Misungwi mkoani Mwanza. So far ulikuwa ni mchezo mzuri sana na wa kuvutia na kuna matukio mengi ambayo yameweza kuacha watu midomo wazi, ikiwemo goli la Joash Onyango lililokataliwa katika kipindi cha pili, ikiwa ni goli la pili kwa upande wa Simba kama goli lile lingekubaliwa. So far watu wengi pia wanajiuliza ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea mpaka muamuzi msaidizi wa pembeni akaweza kulikataa goli lile ambalo ilionekana ni kona safi iliyochongwa na Chama Clatous, lakini Joash Onyango naye alipiga heda akiwa kama free player akiwa hajakabwa na akaweza kufunga goli hilo. So far tuangalie hebu ni baadhi ya vitu gani ambavyo mwamuzi aliweza kuviona kwamba vilipelekea goli hilo kuweza kukataliwa. Ukitizama situation ilikuwa namna hii hapa, Chama Clatous alienda kupiga kona ikiwa ni baada ya golikipa kucheza mpira ambao ulipigwa na yeye mwenyewe Chama. So far Chama akaweza kuitenga kona ile na akaweza kuipiga. Hapa picha hii ya marudio ya picha za video za Azam TV inaonyesha ndipo tatizo ambapo liliweza kuanzia, japo changamoto kubwa ambayo inaonekana kwenye picha hii ni kwamba haiwezi kuthibitishwa kutokea kwenye engo ya upande wa pili. Mpira ambao ulipigwa na Chama kutokea kwenye kona inasemekana kwamba ulizungukia nje ya goli alafu ukazungukia ukarudi ndani na Joash Onyango akaucheza ikawa ni goli ambalo aliweza kulifunga. Sasa ukitizama marudio ya picha za video ama picha za mnato kama hii ambayo unaweza kuiona hapa, mpira uko juu, uko angani, hakuna picha ambayo iko upande wa nyuma ama kamera ambayo imepiga picha kwa upande wa nyuma ili tukaweza kushuhudia mstari wa goli pamoja na mpira huu ambao uko angani ukielekea kwenye kichwa cha Joash Onyango ambaye aliandika bao hilo la pili katika dakika hiyo ya 76. Kwa hiyo kwa picha hizi jinsi ambavyo zinaonekana, mchawi pekee ambaye angeweza kutatua utata huu ni teknolojia na hizi video ambazo zipo ndizo zingeweza kututolea utata huu ambao unaendelea kwenye social medias mbalimbali. Lakini pengine mwamuzi msaidizi yeye kwa engo ambayo alikuwepo, kwa sababu hapa tunapozungumza lineman 1 yuko upande huu ambao Chama ameweza kuupiga mpira huo. Kwa hiyo jicho la mwamuzi huyo ni tofauti na jicho la mashabiki ambao wako nyuma ya goli, ni tofauti na jicho la mashabiki ambao wako kwenye majukwaa ya upande mwingine ule ambao wanaweza kushuhudia, lakini pia ni tofauti na jicho la watazamaji ambao tulikuwa tunashuhudia kupitia runinga, lakini pia wale wengine ambao tumekuja kuangalia replays kupitia katika mitandao ya kijamii na video hizi ambazo zimeweza kurekodiwa. Kwa hivyo kwa minajili hiyo, watu wengi wamelaumu sana na kumtukana referee na pamoja na mwamuzi juu ya tukio hili, lakini hakuna uhakika kwamba mwamuzi msaidizi amefanya makosa juu ya jambo hili, lakini pia hakuna uhakika kama mwamuzi msaidizi amefanya maamuzi yaliyoko sahihi. Utata ulitakiwa kutolewa na picha hizi za marudio ya video, lakini bado zenyewe ziko unclear, bado hazionyeshi wazi kwamba tatizo lilikuwa upande gani katika mchezo huu, katika hili goli specifically ambalo Joash Onyango ameweza kulifunga. Kwa hiyo hatujui suluhisho yake itakuwa ni nini, lakini maamuzi tayari yamekwisha kufanyika na Simba tayari wakuwa wameshanyimwa bao hilo ambalo lilikuwa limeshafungwa dakika hiyo ya 76, lakini at so far walikuwa bado wanaongoza na wakaondoka na ushindi wa bao 1-0 na kufikisha alama 58 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na sasa rasmi Simba wamepanda kileleni na kuongoza ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya pili msimu huu, na imewachukua takribani zaidi ya miezi 5 tangu iongoze mara ya mwisho na kurejea pale katika msimamo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ukipiga mahesabu, mara ya mwisho Simba kuongoza ilikuwa ni raundi ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kucheza ngao ya hisani. Ilikuwa ni mchezo dhidi ya Ihefu ambapo baada ya kupata ushindi wa mabao 2-1 ndio aliongoza kwa muda pale juu, lakini tangu atolewe pale juu baada ya kuongoza mchezo huo wa kwanza, basi Simba hajaongoza tena ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi leo. Kama unafuatilia, baada ya kupata ushindi ule dhidi ya Ihefu alikuja akatoka sare na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo pale juu hajarejea tena tangu raundi ya kwanza imeweza kumalizika, lakini hivi sasa hatimaye baada ya kufanya kazi kubwa ameweza kurejea tena pale kileleni akiwa amefikisha alama 58 katika michezo ambayo ameweza kucheza. Zaidi kinachotoa matumaini kwa wanasimba ni kwamba bado ana michezo kadhaa mkononi, na hata Yanga akipata ushindi katika mchezo ambao anacheza siku ya tarehe 25 dhidi ya Azam FC, bado Simba ana michezo ambayo inakuja, na pengine akipata matokeo chanya kama alivyofanya kwenye michezo yake iliyopita, basi hakuna shaka Simba ataweza kuongoza kwa gap la zaidi ya alama 7 kama consistency itaendelea kuwa hivi hivi ya kuweza kupata matokeo katika michezo hii ambayo anakuwa anashuka ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ni kitu kizuri kupata alama tatu away. Leo walikuwa wanakosa baadhi ya nyota wake, lakini pia walikuwa na changamoto ya uwanja na aina ya mchezo ambao mwalimu Didi Gomes da Rosa alitaka kuucheza, lakini pia approach ya Gwambina baada ya kupoteza michezo miwili iliyopita na yenyewe haikuwa ya kitoto, hawakuja kiwepesi wepesi hivi kwamba wako tayari kuziachia alama tatu. Kwa hiyo ilifanya mchezo kuwa tight, na unaona hata aina ya goli ambalo Simba waliweza kufunga sio magoli ambayo yanafungwa mara kwa mara, ni magoli ambayo yanahitaji sacrifice na jinsi ambavyo mchezaji Mohamed Hussein aliamua kujitolea katika mchezo huo. Lakini pia umeona hata goli lililokataliwa ni goli la kona, na imeonyesha ugumu wa mchezo wenyewe jinsi ambavyo ulivyo. Inabidi utengeneze nafasi ambazo ni ngumu kuweza kuconvert nafasi hizo kuwa magoli. Kwa hiyo ni kitu ambacho Simba wameonekana walijipanga vizuri, lakini pia hata Gwambina wamecheza kwa kiwango chao, lakini pia mwisho wa siku wameweza kuzipoteza alama tatu hizo, na Simba sasa kama tulivyosema anaelekea kileleni, na ndo story kubwa ambayo ina trend. Mashabiki wa Simba kwenye mitandao wamefurahia sana swala hili la Simba kupata alama tatu, sio alama tatu tu, alama tatu ambazo zimewapeleka kileleni. Na ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara ameongeza ilo vibe la kwenda kileleni kwa kutoa jumbe mbalimbali kupitia mitandao yake ya kijamii, na ameweza kunotify wana Simba kwamba sasa wako juu on top of the table wakiongoza ligi kuu soka Tanzania bara, na bado michezo hiyo ambayo nilikueleza ya kiporo endapo itakuja, basi watakuwa na uhakika wa kukaa pale juu endapo watapata ushindi katika michezo hiyo. Haya ndio baadhi tu ambayo mimi nimeyashuhudia na kuyaona kwa jicho langu katika mchezo huu wa Gwambina dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Pengine na wewe ulifuatilia kwa namna yako, hebu nieleze tukio hili la Joash Onyango goli lake kukataliwa, unahisi mwamuzi wa pembeni alikuwa sahihi ama amepuyanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really caught hold of that. Fractionally over the...